Kama jamii tunafanyiana, aidha mke na mume au wenza, wale wenza tunafanyiana, ambayo baadaye yanapelekea kwenye ukatili wa kijinsia au yanapelekea kwenye jinai. Kwa hiyo tusisite tukanyamazana nayo huko nyumbani, tuje tuzungumze, tujue changamoto ni nini, matatizo ni nini kabla hayajafika kuwa makubwa. Tunapata sana wanaolalamika pale ni wanawake. Kwa hiyo tunakaribisha na wanaume mje tuongee, kwa sababu wanaume ni wahanga sana wa ukatili lakini wananyamaza. Ukiangalia makosa mengi ya jinai yanatokea kwa sababu ya wanaume. Kwa mfano mauaji, mashambulio yanasababishwa na wanaume, lakini ukikaa ukawasikiliza wanapitia mambo mengi sana ambayo wao kama wao wananyamaza kutokana na tamaduni zetu, wanaona aibu. Lakini dawati la jinsia na watoto lipo, tutazungumza, tutaongea na wala hautasikia hiyo siri yako imetoka nje. Kwa hiyo tunawakaribisha wazazi, tunawakaribisha wanandoa, tunawakaribisha watu ambao wana mahusiano katika mambo yote ambayo yanahusiana na mahusiano ya kindoa. Tupo katika kuhudumia mambo yote ambayo yanahusiana na jamii, yanahusiana na ukatili. Tusisubiri mtoto akinzane na sheria ndio tuje pale kituoni tuanze kuongea naye. Kwa hiyo ukiona mtoto wa mwezio hata wa kwako ana element yoyote ambayo unaona kabisa baadaye inaweza kumsitishia kutotimiza malengo yake, tunawakaribisha dawati la jinsia na watoto tuongee, ili tusimfanye huyo mtoto sasa baadaye akaharibika na sisi tukaanza kujutia. Pia hawa watoto wa kiume tuongee nao. Achana na watoto wa kike, watoto wa kiume tuongee nao. Sasa hivi tumejikita sana kwenye watoto wa kike, tunawasahau watoto wa kiume. Kwa hiyo watoto wa kiume nao tuongee nao, kwa sababu kesi nyingi zinazofika sasa hivi ni watoto wa kiume, aidha wanafanya matendo mengine mabaya. Kwa mfano mtoto anaingiliwa kinyume na maumbile. Lakini ukikaa mzazi hajawahi kuongea naye, anakuambia mimi naongea na mtoto wa kike sana, najua ndo ana madhara. Lakini sasa tuongee nao hawa watoto wa kiume jamani.